Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake una kheri nyingi tunazozijua na tusizozijua. Ndugu yangu, amka, huu si wakati wa bao, si wakati wa game, si wakati wa mambo yasiokuwa na maana. Huu ni wakati wa ibada, ni wakati wa kuchuma. Soko bado lina bidhaa, wahi kuchuma, wahi kuchukua bidhaa kabla soko halijafungwa, kwa sababu soko hili ni la muda wa mwezi mmoja tu. Ayyama maadudat, ni siku chache zenye kuhesabika. Tumeanza na tutamaliza biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumia Ramadhani hii kama sehemu ya kutengeza pale ulipoharibu Ramadhani iliyopita, kwa sababu hujui kama Ramadhani ijayo utakuwa hai. Alaika bitaqwallahi fa innaka la tadri idha junna alaika al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri. Tumia nafasi hii ndugu yangu, wala usijipe matumaini kwamba nisoyafanya katika Ramadhani hii nitayafanya Ramadhani ijayo. Wapo waliotaraji na pengine walikuwa na matumaini makubwa kwamba watafunga katika Ramadhani hii, wakiwa na imani kwamba watarekebisha makosa yao waliyofanya katika Ramadhani iliyopita ndani ya Ramadhani ijayo, lakini Mwenyezi Mungu hakuwawezesha. Wengine tayari wamelala katika tumbo la ardhi, miili yao tayari imeoza na kuliwa na wadudu. Wewe ambaye umepewa neema hii, ndugu yangu, itumie vizuri nafasi hii. Epuka michezo isiyokuwa na natija, epuka michezo isiyokuwa na faida katika dunia yako wala akhera yako. Hichi sio kipindi cha kupoteza muda, hichi ni kipindi cha kuchuma. Ndugu yangu, wahi kununua, wahi kuchukua bidhaa kabla soko halijafungwa. Tumia vizuri Ramadhani hii ikunufaishe. Tumia vizuri Ramadhani hii ili iwe ni faida na iwe ni sababu ya kuokolewa na moto. Wa fi lailati dhalma yuftaqadu albadr, na katika usiku wa kiza ndipo inapojulikana faida ya mwezi. Huenda utakuja kufahamu faida ya Ramadhani baada ya kuondoka. Chunga vizuri macho yako, hifadhi ulimi wako, usije kuingia katika haramu na ukabatilisha funga zako, ukawa umeshinda na njaa na kiu, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa umeambulia patupu. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaa manthura. Ramadhani hii iwe ni sehemu ya kubadilisha makosa uliyofanya katika Ramadhani iliyopita, na insha Allah ukifunga Ramadhani kwa imani thabit na ukitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amini kwamba utasamehewa madhambi yako yote yaliyotangulia.